Kuhakikishia kwamba serikali tunawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajulisha, ili baadaye tutoe taarifa, tuna majeruhi wangapi, tunawaokoa ni wangapi, na hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa mtapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo niwasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu mko hapa, endeleeni kwamba kuhabarisha umma na kuwatuliza umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi, mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hivi vya uokozi, hayo makatapila, lakini vyombo kama hivyo vyenye uwezo wa kufika huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo kunaweza kutokea nini. Kama ingekuwa tunajua, ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo tungekuwa tunahangaika. Tunazo ambulensi za kusema lolote juu ya jengo hilo, kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Sababu jengo tunalo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini hili linabomoka leo, chanzo ni nini? Watakuja kutuambia ili waishauri serikali namna nzuri ya kusimamia ujenzi huu unaoendelea kwenye maeneo haya, lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya unakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndio soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao, ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara ambazo tunaipata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kupewa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia, na wewe ni injinia, hebu simamia timu hii tuhakikishe kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni mahitaji yote.